Ikiwa ni mchezo wa ngao ya jamii, mechi ambayo kila timu imejiandaa vilivyo zaidi kumkabili mpinzani wake. Je, makocha wa pande zote mbili wanazungumzaje kuelekea mbungi hii kabambe kwelikweli ambayo inasubiriwa kwa hamu kwelikweli na Watanzania walioko ndani ya nchi hii ya Mama Samia na wale pia waliopo nje ya ardhi hii ya Mama Samia, lakini na wale ambao pia sio Watanzania kwa ujumla wake, mechi hii ambayo bila shaka ni dabi ya ngao ya jamii. Sasa tukianza na kocha Gamondi wa Young Africans, yeye anasemaje kuelekea mbungi hii?
We don't know too much about Simba. They didn't play games like us. We play televised games.
Hatuwafahamu Simba kwa sababu mechi zao nyingi zilikuwa hazioneshwi kwenye TV, lakini kwa upande wangu mimi hiyo hainitii hofu kwa sababu nimekiandaa kikosi changu kwa asilimia 90 na kesho itakuwa ni mechi nyingine ngumu kwa sababu sikijui kikosi cha Simba, japo hakuna usiri wowote kwenye mpira wa miguu, na tunafahamu mchezo wa kesho ni mchezo wa kombe, sio mchezo wa kuwa na makosa mengi na baadaye uyarekebishe.
But at the end of the day, football is, for me, I always prefer like a 70% of my team and 30% of thinking in the opponent. But tomorrow will be a little bit special maybe because we don't know too much about Simba, but it's no secret in football. And especially tomorrow is a cup game. It's different and it's a game when you cannot make a mistake and you be very, very cautious in every single thing you play. But I don't believe it's a disadvantage.
Ni mchezo ambao unahitaji kuwa perfect muda wote kuhakikisha kwamba unavuka nafasi hii.
It's not an advantage to know them too much.
Mchezo wa Simba ni dabi na ni mchezo wa timu zote mbili, lakini pia tunafahamu ni mechi maalum kabisa.
No. Try to do our best and try to win the game. You know me, I respect a lot all the opponents. Simba is a derby.
Tunafahamu Simba ina mwalimu mpya, ina kocha mpya, kwa hivyo wanahitaji kuonesha na wanakuja wakiwa na motisha ya hali ya juu.
Will never, both teams never will be under the because it's a special day. I told you Simba is a new coach, a new player.
Na kwa kuanzia, naweza nikasema hii mechi ni 50 kwa 50.
They need to show, they need to come in with all motivation like us.
Tunafahamu hii mechi ni mechi ambayo itakuwa na umakini wa hali ya juu kwa timu zote mbili.
And we play always at the beginning it's 50-50. For me, it's not different.
Sisi tutajitahidi kuwa wanyenyekevu, jitahidi na kupambana kuhakikisha kwamba matokeo yanapatikana kwenye mchezo wetu dhidi ya Simba.
At the beginning it's 50-50, and we will get the game like that, 50-50. Very, very serious. And sometimes you say you must keep your feet in the land. You must be humble and continue to fighting, try to be better every moment. And this is our mindset.
Sauti ambayo umeisikia hapo kitafsiri kwa uzuri kwelikweli, huyo ni Mr. Reporter Nasibu Mkomwa akiweka mambo sawa sawa. Nikianza kwako bila shaka Evans Vodius, juu ya hiki ambacho amekizungumza coach Gamondi, yeye amebainisha kabisa kwamba ye gemu hii anaiona ni 50 kwa 50, lakini amekiri kabisa kwamba hajawaona vema zaidi wekundu wa Msimbazi kutokana na mechi zao kuoneshwa kwenye TV, kwa maana wakati wapo pre-season, lakini kwenye mechi ya Simba Day amewaona Simba wakicheza na APR. Kwako kwanza, haya maneno unayatafsiri vipi?
Ni kauli ambayo iko wazi, yani Simba hakuna mtu amepata nafasi ya kuiona pre-season. Ni kitu ambacho amezungumza ni kitu cha ukweli, kwa sababu ukimuuliza mtu game za pre-season za Simba, mtu atakupa tu clip za labda magoli ambazo zimeshutiwa na simu, ndo kitu pekee unaweza ukakipata, ila kwenye mchezo ambao wameupiga siku ya Simba Day ile imempa pia mwalimu Gamondi kuona kwamba ni vitu gani ambavyo Simba wamekuwa wanavifanyia mazoezi wakiwa pre-season na kitu gani wanataka kuja kukionyesha kwenye ligi ikiwa inaanza.
No.
Mimi naamini ile ni moja kati ya ramani ambayo ameichora kuelekea mchezo wa kesho. Ramani yake ameanza kuichorea kwenye mchezo ule. Kwa hiyo anaandaa wachezaji wake kiakili, watu gani wamekuwa ni threat kwenye mchezo waliocheza dhidi ya APR, ni watu gani ambao wao wanaweza wakatumia kama njia ya sisi kufanikiwa kupata matokeo. Kitu ambacho mimi kinanipa imani kwamba game inaweza isiwe ngumu kwa upande wa Young Africans ni aina ya kikosi ambacho wao wako nacho. Ni watu ambao wamecheza kwa muda mrefu kwa pamoja. Ukiangalia mafanikio ya miaka mitatu, wachezaji wengi bado wako pale pale kwenye kile kikosi. Kwa hiyo hata performance naamini kuna time inaweza isiwe ni mipango ya mwalimu au ni mbinu za mwalimu, quality ya wachezaji kaamua matokeo. Ukiangalia msimu uliopita watu wamekota sana goli 5-5. Kuna time wachezaji wanafanya kitu cha ziada ambacho mwalimu huenda hata hakuwa amekipanga kwa sababu tu ya quality ya wachezaji wao wenyewe. Wanajuana wakiwa mazoezini, wanajua nini kinatakiwa kutokea, mtu akiwa kwenye eneo lipi unatakiwa kumpa aina gani ya pasi. Kwa hiyo mimi naamini kuna time pia Gamondi anaweza akaamua tu wachezaji wake waende wakacheze vile ambavyo wao wanaenjoy kucheza kama wakiwa mazoezini, kwa sababu wao wanajuana zaidi kuliko ambavyo anawajua wapinzani. Kwa hiyo kazi anaweza akawaachia vijana wake, bana, mambo ya msingi ya kutekeleza ni haya, ila ikifika time mkiona mpango ambao tumekuja nao na umepigwa pini, Tunafanyaje kushinda mchezo? Kwa hiyo kazi nawaachia nyie. Mimi naamini Young Africans ukiwapa hiyo nafasi wanaweza wakakuonyesha kitu kikubwa kwa sababu ya quality ya mchezaji mmoja mmoja. Stephane Aziz Ki akipata nafasi ni hatari, Pacome ni hatari. Ukiangalia wakina Max, Mudathir Yahya, muangalie Khalid Aucho, ukimwangalia mtu kama Baka kwenye eneo la ulinzi, Djigui Diarra golini. Ni timu ambayo wao wanajua kabisa, ukiangalia ule mgongo wa timu ya Yanga upo. Golini unamwona Diarra, unamwona Baka, unamwona Aucho, unamwona Stephane Aziz Ki, unamwona Clement Mzize. Tayari ule uti wa mgongo wa Yanga bado uko pale pale, haujavurugika. Ila ukienda Simba kuna watu unawamiss kwenye hayo maeneo, kuna maingizo mapya. Kwa hiyo kutengeneza ile partnership ya timu yao, naamini mchezo wa kesho pia itakuwa ni sehemu ya kuendelea kutengeneza chemistry yao kuelekea kwenye ligi, na michezo ya mwanzoni yote ya ligi naamini ni sehemu pia ya kuboresha hicho ambacho Simba wanatakiwa kikuboresha. Na mimi ni moja kati ya mashabiki wapenzi wa mpira ambao sitegemei makubwa msimu huu kutoka kwa Simba, kwa sababu wao wako kwenye ujenzi wa timu tofauti na Young Africans. Kipindi ambacho Young Africans anatafuta timu, Simba alikuwa na shine kwa sababu timu yake ilikuwa imekaa muda mrefu. Simba ukiangalia Yanga ile ilikuwa inaleta wachezaji 10, inafukuza wachezaji 8, wanabaki na watu wawili. Msimu ujao wawili waliobaki unaweza usiwaone tena na wenyewe wakaondoka. Kwa hiyo haya ni mapito ambayo yapo kwenye football, hayaepukiki. Kwa hiyo ni Simba ni wao tu kuhakikisha wanakuwa na game nzuri. Yaani hata kama tunatengeneza timu isiwe sasa ndo mchezo unatuelemea sisi, kwa sababu tuna wachezaji wenye quality kubwa kina.